Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Leo tupo hapa kama takwa la kisheria kwamba katika mchakato wa bajeti tunatakiwa kwamba tushirikishe wadau. Kwa sisi katika halmashauri yetu tunaendelea mchakato wa bajeti ya kuandaa bajeti ya mwaka 2024/25. Tumeshatekeleza bajeti yetu inaendelea kwa muda wa miezi 6, tuko katika mchakato wa kuandaa bajeti nyingine. Mchakato huu unahusisha kupata maoni ya nyie wadau. Kwa leo tutazungumza kwa kifupi yale ambayo tumetekeleza kwa miezi 6 ya mwaka huu wa fedha 23/24, changamoto zake, lakini pia tutazungumzia mwelekeo ama makadirio ya bajeti ya mwaka unakuja mwaka 24/25. Lakini pia leo tutafanya kazi nyingine, itakuwa ni kufanya mapitio ya mpango wetu mkakati wa halmashauri ambao tumeutekeleza. Mpango mkakati wa halmashauri na mwaka 21/22 mpaka 25/26. Kipindi hiki cha mwisho baada ya kumalizika Desemba, tutakuwa tumetekeleza mpango wetu wa halmashauri kwa muda wa miaka miwili na nusu. Kwa hiyo tutafanya mapitio ya mpango wetu mkakati ili tujue tuna malengo yetu kama tuko sawa sawa ama tuko sawa sawa, na tuweke malengo tena upya kwa miaka tena miwili na nusu inayobaki. Kwa hiyo tutakuwa na mada nyingine pia ya mapitio ya mpango mkakati. Tunategemea kwamba nyie ni wadau ambao mnatuona sisi utekelezaji wetu wa kazi wa kila siku. Sasa msisite kutuambia, kutoa ushauri pale ambapo hapaendi vizuri, tuambieni kwamba sehemu gani haiendi vizuri. Pale ambapo nafikiri panahitaji nguvu zaidi, mtuambie sehemu gani inahitaji nguvu zaidi, na pale ambapo tumekosoa mtuambie, na pale ambapo tumepatia pia mtusifie au mtupongeze, lakini pia mtuambie tuweze kuboresha zaidi. Basi kwa haya machache nipende kukaribisheni sana. Sasa kwa heshima na taadhima niweze kukaribisha mwenyekiti wa halmashauri kama mwenyeji.
Mimi ndugu zangu wadau, niseme tu nategemea sana mawazo yenu kushauri halmashauri, kuwashauri watendaji wangu ili tufanye kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba leo tuna mapitio na mchakato wa bajeti nzima ya 24/25, na imani mawazo yenu yatatushauri vizuri ili tuweze kutoa huduma vizuri kwa wananchi wetu wa Msalala. Maana bajeti mkitushauri vizuri, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, mtakuwa mmetupa mawazo mazuri. Na sisi kwanza, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala na katibu wangu ambaye ni mkurugenzi, mtakuwa mmetupa mwanga. Yaani mkurugenzi ataelekeza kwa watendaji wake na mimi nitaelekeza kwa waheshimiwa madiwani wangu.
Kwa Idi Kasimu Idi ni mbunge wa jimbo la Msalala. Kabisa Mheshimiwa OCD, nikupongeze kwa hotuba yako ambayo umeleta hapa. Niwapongeze wadau mlioko hapa. Tunatarajia na tunategemea mawazo yenu kwa sababu nyinyi ndio wenye halmashauri hii na nyinyi ndio wenye jimbo hili la Msalala. Sisi wengine tuliokaa huku mbele ni kwa dhamana yenu nyinyi ambayo mmetuamini, na tuna hakika kwamba yale ambayo mtakayo yaleta hapa mezani, sisi kazi yetu kubwa ni kuyachukua na kuyapeleka panapostahili, lakini pia kuyafanyia kazi. Mheshimiwa OCD amezungumza swala zima la ulinzi na muunga mkono 100%, na nafikiri tuna kazi kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ya kuhakikisha kwamba kituo cha polisi Isaka ambako tunategemea kabisa kuwa hub ya uchumi kwa bajeti tunayoanza hii na mwaka unaoanza huu. Kama mnavyofahamu nyote kwamba kuna mradi mkubwa kabisa ambao Mheshimiwa Rais alisaini mkataba wa ujenzi wa reli kipande cha kinachotoka pale Isaka kwenda Mwanza na kutoka Isaka kwenda Tabora. Kwa tunakubaliana wote kwa pamoja kwamba Isaka itakuwa ni hub ya uchumi na hivyo tunahitaji ulinzi kwenye maeneo yale. Na hivi sasa mtendaji wa kata atakuwa ni mashahidi, population ya Isaka imeongezeka kwa kasi sana. Sasa niendelea kufuatilia Mheshimiwa OCD, na juzi nafikiri nilizungumza na IGP, nafikiri alikupigia simu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunataka tulete fedha, serikali itoe na yenyewe tumalizie kituo hicho cha polisi ili ulinzi pale uwe mzuri. Lakini tumeanza kituo cha polisi Morogoro ambayo tulikubaliana kuwa kiweze kuhudumia kwa kata zile tatu. Halmashauri nafikiri tulikubaliana kwamba sisi tutajenga boma, halmashauri wao wataezeka. Nafikiri kazi hiyo imefanyika.
Fanyika tayari.
Tumeshapeleka milioni 18 pale Mheshimiwa,
Kwa hiyo tayari imeshaezekwa juu.
bado haijakamilika.
Basi sasa hilo nafikiri tutazungumza kwenye kikao chetu, lakini nakuahidi kwamba mimi na mheshimiwa mwenyekiti hapa tutaona nini kimekwamisha ili kituo kile tukipeleke kwa kasi zaidi kiweze kukamilika na kiweze kutoa huduma. Kwenye shule ndio sisemi, tuna shule zaidi ya 6 mpya, tuna shule shikizi kwenye kila baadhi ya maeneo. Bulyanhulu tu tumejenga shule zaidi ya 4, Segese tumejenga shule, mabweni na maeneo mengine mengi. Kwa kwenye sekta ya afya na yenyewe tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tumepeleka nyumba za walimu, tumepeleka madarasa mengi ya kutosha, kwa hiyo tuko vizuri. La muhimu tu ni kuhamasisha sasa watoto wetu waweze kwenda shuleni. Lakini tuna mkakati sasa ambao tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la madawati. Tunatarajia kutengeneza madawati ni kama 8,000 na meza 4,000. Na tayari nafikiri fedha tunazo, lakini bado tunaendelea kuangalia wadau kwa kushirikiana ili walau sasa watoto wetu wanapoenda shule ili tatizo la kukaa chini kwenye baadhi ya maeneo iweze kupungua. Niendelee kuwaomba wadau kwenye maeneo yenu kushiriki shughuli za kimaendeleo kwenye maeneo yale ili muweze kutusaidia. Sababu maendeleo haya yanakuja kwa ushirikiano. Hakuna mtu mmoja tu pekee ambaye anaweza kufanya haya, isipokuwa kupitia kushirikiana kwenu wadau muhimu tunaweza kufanikisha hayo mambo ambayo yanaendelea. La muhimu ni barabara. Barabara yetu imekuwa ni changamoto kubwa. Mwana OCD hapa yupo. Lakini nataka niwaambie tu kwamba nafikiri taratibu zote zimekamilika. Uthamini wa malipo ya fedha za wahanga ambao watakaoathirika na barabara itakayopita tayari umeshatambulika na nafikiri mchakato wa kuanza kufanya malipo umekamilika. Sasa natarajia tarehe 18 nafikiri Rais wa Barrick atakuwa amekuja. Kuna kikao cha bodi. Nafikiri kama kuna watu wa Barrick humu kama taarifa hizo. Nafikiri tutaenda kushuhudia sasa mkataba wa kusaini sasa rasmi ili mkandarasi aweze kuingia, na mkandarasi ameshapatikana. Mkandarasi anayejenga barabara hii ni mkandarasi anayejenga kipande cha reli kinachotoka Isaka kwenda Mwanza, anajenga daraja la Busisi na ndio atakayejenga barabara hii. Kwa hiyo naamini matarajio yangu kabisa kufikia mwishoni mwa mwezi huu mkandarasi atakuwa ameingia site tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa lami itakayotoka Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama, lakini kupitia fedha hizo hizo, na ndio maana imechelewa kidogo hapa kuanza. Tulikuwa na majadiliano kuiomba serikali iweze kutupa msamaha wa kodi. Kupitia msamaha wa kodi tutaokoa kama bilioni 17, ambapo bilioni 17 hizo tukiziokoa zitatusaidia kufanya extension kutoka pale Kakola kwenda mpaka Nyang'hwale mjini pale. Ndio maana nimeona tumechelewa chelewa hapa. Tulikuwa tungeweza kumruhusu aje asaini mapema, lakini akisha sign mkandarasi akitaka kuja site, maana yake anatakiwa raise invoice ili aweze kulipwa advance payment. Sasa akiraise invoice ataraise na VAT. Akiraise na VAT maana yake itaathiri fedha za kwenye mradi mzima. Kwa hiyo tukasema ni bora tuchelewe, tutukanwe kidogo, lakini naamini kabisa wananchi na wadau mambo yakianza mtatusamehe, si ndio? Na mtafurahia.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.